Serikali ya William Samoei Ruto inakula watu wake, inakula watu wake moja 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 moja, na wanaenda tunaona wakienda, Na hii serikali ndio kina Gladys Wanga wanategemea, na serikali wenye waliunda hii serikali, kama hii serikali inakula wenye waliunda hii serikali, Ilianza na Rigathi Gachagua, wakaimpeach Rigathi Gachagua, eh? Saa hii tena wametoa Farouk Kibet, na Farouk Kibet ni mtu mwenye alikuwa ally wa Ruto wa karibu sana, eh?
Ni nini nakuwasha? Ni nini nakuwasha yenye ulisahau?
Of engagement from the birds here, and I thought there was some distraction. But it is not about the birds, it's about the instructions that were given to them.
Wote walijikusanyika pamoja, wakajifanya ndege, wakaenda State House, wakaattack State House. Manze tunawajua maGen Z. Hata
I don't know why you have that. I never understood.
People, allow me to disrupt your evening now. Just imagine millions of birds visited the State House Nairobi today. And just imagine the President William Samoei Ruto had to give a brief to his team. Lakini ile kitu ilimshtua, hakupata ule ujumbe. Si Wakenya munisaidie mumwambie this is a message from heaven. Mene mene tekel. People, they don't like him. Si mumwambie namna hiyo tu.
Ati nasikia Ruto huko State House ametembelewa na nini?
Mnasema birds invaded State House. Those were not birds. Those were Gen Z who were killed coming into State House as birds. It means that those who were killed, the Gen Z who were killed by the government, they are restless. They are not at peace. So ukisema kwamba birds invaded State House, it means that those were not birds. I'm telling you, get me clear. Those were not birds. Those were Gen Z who were killed by the government. Those were Gen Z who were abducted. And you know very well up to now, there are some people wenye hawajawahi patikana. For example, those bodies, zile mili zilipatikana pale Kware, up to now hatujawahi ambiwa walipatikana aje huko kwa Kware.
Buda, Buda.
What a
There was a bit of engagement from the birds around here, and I thought there was some distraction. But it is not about the birds, it's about the instructions that were given to them. I think the person who instructed the birds did not give them the correct time.
Hello machaji na manyonyos, it's your boy here Nairobi Birdman. Guys, nakumbuka mlikuwaga mmenishow nikituma hizi the birds huko State House kwa Kasongo. Mtaninunulia chai. So guys, juzi nilikuwa pale base yangu nimesummon the birds, nikasummon mpaka hizi kunguru mwewe kadhaa.
No.
Na other birds nikazituma wapi huko? Huko State House. But sikuwa na intention mbaya. Hiyo ilikuwa tu ni mambo tu watu waone. Bado mambo inachemuka kwa ground, si ndio?
Nataka mujue State House nini? Ni kinyumba kimoja kikubwa kizee. State House ni museum. Huo ni ukweli mtu. State House si mahali special, ni jina tu, ni office ya serikali.
Mr. President, President William Samoei Ruto, rais wetu hapa Kenya, nimerudi kwako tena, na ikiwa utapuuza hii sauti yangu ama hii maneno yangu, sio mimi nanena, bali ni Roho wa Mungu ananena. Zile ndege ambazo uliziona State House sio ndege ambazo zimetokana na uchawi ama mtu yeyote, vile nasikia watu wakisema, "Oh, mara zimetumwa kutoka Ukambani." No, zile ndege ziko na maana kubwa sana spiritual. Ikiwa wale mabishopu wako ama wale manabii, wale marafiki zako, mapasta hawatakueleza, basi chukua hatua wewe mwenyewe, piga magoti, muulize Mungu, ni nini ambacho ulikuwa unaniambia?
It's not that far like that.
Nini ambacho ulikuwa unanionyesha kupitia wale ndege?
Oh my God.
Hizo si vile zilipigiwa risasi zikaenda, si za kufukuzwa na mlio wa risasi. Na wacha nikwambie, rais wetu wa Kenya William Samoei Ruto, hakuna siku roho itapigwa risasi ama itashtuliwa na sauti ya risasi.
Nitumia DCI. Na mimi pia, mimi nilisema mimi ni komanda. Na hiyo mambo mliona State House, hiyo ni jeshi. So mimi sitaki tupimane nguvu, kwa sababu mlikula bahati hamkunipiga na DCI hawakunipiga. Kama ningepigwa, ujue sasa hatungekuwa tunaongea maneno ya ndege. Ingekuwa ni nyuki. Sasa hii mngekuwa mmeandaliwa, mngekuwa mnaona hivi na macho, mngekuwa hivi mnaona hivi.
I am finished.
Ukitaka kufungua macho unaona hivi. So mimi sitaki mambo na vita. Mimi nilisema sihitaji bunduki. Sasa hizo ndege mliona, mnaweza piga ngapi? Mnaweza piga risasi ndege ngapi hao? Sasa kuna zingine sasa zinaitwa nyuki.
Listen, Gloria, me and you were not
Kwa hivyo si vizuri tuanze vita tafadhali, William Ruto, mimi nakuomba, nataka tufanye collabo ya uongozi, tubadilishe hii Kenya, kwa sababu mimi tukianza vita mambo ingine si mzuri, kwa sababu utaniumiza na mimi bado nitakuumiza, kwa sababu hata mimi nilikwambia nimepewa nguvu na Mwenyezi Mungu na nimekuja kuleta ufalme wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Kwa hivyo
It obstructs.
Hii ndege ni ya Gen Z. Ukipiga ukirusa tu mawe hivi, waendi, wanatuangalia tu, wanatuangalia tu hii sisi hivi.
How can you tell me?